Ili ameliacha mtu, basi sitaliacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya tawafu alikuwa na. Kwa hiyo Sheikh Al-Ghumari ana risala mwenye Husnu Tafahum. Kwa hiyo Sheikh Al-Ghumari ana risala mwenye Husnu Tafahum wa Dark li mas'alati tark, kwenye ukurasa wa 9 amezungumza maneno kama haya. Lakini huyo Al-Ghumari akaja akatanakadhi yeye mwenyewe, kuna mambo sasa yamshinda kuyazuia, kwa sababu hoja yake ni kama hii, na yeye akataja katika kitabu chake hicho hicho Husn Tafahumi wa Dark, akataja kwamba kuna mabida yamezushwa huko, adhana mbili mbili, adhana ya dhuhuri mbili, asri adhana mbili, imamu anaswalisha Ijumaa zaidi ya moja, magharibi kuna sema bid'a kabisa hii. Kwani si tarki? Nao ni adamu dalil, wa adamu dalil laysa bidalil. Wacha tuondoke katika sehemu hiyo. Sisi katika ufafanuzi tulionao katika masala ya tark ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuna mambo ameyaacha kama nilivyotangulia kueleza, pamoja na kuwa sababu ipo na muktadhi upo lenye kuhukumilia kufanywa jambo hilo lipo na hakuna kizuizi kilichomzuia. Mambo ya aina hiyo maadamu ni katika mambo ya kiibada, basi kuachwa kwake ndiyo sunna na kutendwa kwake ni bid'a. Hayo ni hayana shaka kabisa. Tuangalie ni jambo la dini, kwa nini ile ameliacha mtu, basi sitaliacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya tawafu alikuwa anakwenda kugusa kwenye kona na kwenye ncha au pambizo ile ya kule aruknul yamani, pale panapoanza kusema rabbana atina fid dunya hasana, ruknu ambayo inaifuatia hajarul aswad, pale ni mahali pa kugusa. Kwenye hajarul aswad unatakiwa ubusu au uguse au utoe ishara. Lakini zile nguzo mbili za Shamu zilizobaki hakuna kugusa, wala sehemu yoyote katika Al-Kaaba hakuna kugusa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugusa, na sababu ya kugusa ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa sunna ni kuacha. Kuswali rakaa mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanya tawafu aliswali rakaa mbili, hiyo ni sunna bila shaka, na akaamrisha tufanye hivyo. Lakini baada ya sa'i baina Safa wal Marwa kuna kusali rakaa mbili? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, na sababu ya kufanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo pale sunna ni kuacha. Je, baada ya kupiga jamarat, kupiga sughra, alwusta, alkubra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Alinyanyua mikono akaelekea upande wa Kaaba akaomba, hakuswali rakaa mbili. Ukiswali umeleta bid'a. Umeelewana? Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha, sababu ya kuacha ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi chochote kilichomzuia. Na kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kwa kuwa sababu ya kufanya kwake haikuwepo. Jambo hilo muktadha na hitajio halikuwepo katika wakati wake. Hitajio hilo litakapokuja kupatikana baada ya kuondoka yeye, litaangaliwa. Kama sababu ni katika taksiri za watu, watu watapata madhambi, lakini kama sababu sio hiyo, ndivyo ilivyotokea sasa, basi kuja kulifanya jambo hilo haiambiwi kwamba ni bid'a haram kufanya, bali itategemea jambo hilo linafungamana na kitu gani. Linafungamana na wajib, linafungamana na mandub, linafungamana na kadha wa kadha, na mfano kama hivyo. Kwa mfano, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na sababu ya kuandikwa elimu ya nahwu, kwamba sasa bwana tuandika mlango, andika elimu ya nahwu, kwamba tunazungumza al-kalam, alafu tuzungumze mathalan kwamba al-i'rab wal-bina, alamatu al-i'rab, kadha kadha, tuzungumza. Hakukuwa na sababu hiyo kwamba huku kuna mubtada na khabar, kuna fa'il. Hakukuwa na sababu hiyo, hakuna hitajio hilo. Lakini baada Ya kuwa watu sasa ulimwengu umetanuka, Uislamu umeenea kila mahali, watu wengi wengi katika Uislamu, na lugha ya dini ni lugha ya Kiarabu, ndio lugha yenye maandiko matakatifu Al-Qur'an wa Sunna. Sheria imekuwa katika lugha hiyo, lazima watu wajifunze Kiarabu. Waajemi hawajui Kiarabu, lazima ziwe kanuni. Waarabu wamechanganyikana na Waajemi katika miji yao, wamezaliwa katika miji ya Kiajemi mathalan. Kwa hiyo lazima na wao wajifundishe kanuni na misingi ya lugha ya Kiarabu. Huwezi kusema bid'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo hili liliachwa, lakini muktadhi wake haukuwepo katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mengi katika mambo haya yanaingia katika vitu vinavyoitwa almasalihul mursala. Sawa. Na kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kufanya ilikuwepo na muktadhi wake ulikuwepo, lakini kuna kizuizi kilichomzuia asifanye. Fafanuzi tumeshatoa sana huko nyuma, lakini tutarudia katika kuthibitisha masala, kama vile suala la swala ya tarawihi kwa jamaa. Kuna watu wanaona kwamba swala ya tarawihi ni bid'a, kaizusha Umar. La, Umar hakuzusha swala ya tarawihi. Kazusha jamaa pia, hakuzusha jamaa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Sawa, hakuzusha hiyo. Ilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kwa jamaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafanya hivyo kwa muda wa siku mbili mpaka tatu. Swali siku mbili, usiku wa tatu hakutoka, au aliswali siku tatu, usiku wa nne hakutoka. Asubuhi awaambia watu kwamba mimi niliwaona kwamba mlitoka, lakini hakuna kilichonizuia mimi kutoka kwenu kuja kuwaswalisha isipokuwa mimi nimeogopea isije ikafaradhishwa kwenu. Sasa bwana, mmesikia alivyojibu maneno haya. Zungumza wazi, kasema hivi, wala hakueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwa maneno haya alikusudia kadha wa kadha. Kaingia huku akatumia akili zake na kadha, akaondoka hapo. Lakini katika mambo ambayo yanazingatiwa kuwa ni kizuizi ni suala la kufaradhishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine hufanya taisiri na wakati mwingine agomba, kuwagombesha baadhi ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia watu, Allah amewafaradhishia haji, fanyeni hija. Mtu aulize, afi kulli ami ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akagomba. Sawa. Kwa nini? Tena asema ningesema naam, ingepasa, ingekuwa ndio hivyo. Na Qur'ani pia tuambie hivyo, la tasalu an ashya in tubda lakum tasu'ukum, msipende kuuliza uliza mambo, bali akutukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuelezea mwenendo waliokuwa nao waliopita kwa mitume wao. Ilikuwa ni wingi wa kuuliza kwao mitume wao na kuwakhalifu mitume wao, kuuliza uliza. Usiseme kwamba kama tangu azali Mungu kama angetaka singefaradhisha tu bila kuuliza. Lakini ziko asbab. Lamma shaddadu shuddida alaihim, asbabu zipo. Sasa unazikataa wewe. Walipojilazimisha wakafanya tashdidi wao Bani Israili. Angalia katika suala la ng'ombe kuna ibra kubwa, kuuliza uliza. Lamma shaddadu shuddida alaihim. Kwa hiyo usiseme ukazungumza azali, sisi tunazungumza sheria. Kwani tangu azali Allah angetaka si angeifanya Qur'ani vile anavyotaka? Kwa nini afute? Kwa nini aondoshe hizi azilete hizi? Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Kwa nini? Kwa hiyo suala la kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili isifaradhishwe ni hikma kubwa kwa Waislamu na ni somo kubwa kwa Waislamu, kuonyesha kwamba hili kama mtaendelea nalo litafaradhishwa juu yenu, na mimi nimeogopea hilo. Sasa sio hila, usiseme kwamba eti Mtume akatumia hila. Si lugha za kiadabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hatumii hila katika mambo, lakini hili ni kuonyesha kwamba yeye ni mtume, ni rasulu wa nabiyul marahim. Sawa, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tayib, ukitaka kwenda hivyo kuzungumzia masala ya azali, wala isingepasa pia, wala isingekuwa na haja ya kuletwa mtume. Allah angetuongoza sote bila ya kuwepo mtume wala kuwepo kitabu, kwani hawezi?
Kwa tunapozungumza masaili ya kiilmu, ukiufungua mlango huo utaharibu mambo mengi, na kuna maswali mengi yatakuelekea utakuwa huna majibu nayo. Sisi tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ile shafaka aliyokuwa nayo kwa umma wake na rahma aliyokuwa nayo kwa umma wake, aliiwacha swala ya tarawihi kwa jamaa, kuwasalisha watu kwa kuogopea isije ikafaradhishwa juu yao. Na sisi tutachukua yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alivyosema, hatuendi kinyume na yeye. Lakini jambo hili baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam liliendelea. Maswahaba kama ilivyokuja katika hadithi kwamba watu wakawa wanaswali auzaan, vikundi vikundi, pale watu watatu, pale watu wawili, kule kuna watu saba, kila watu na vikundi vyao waswali msikitini, waswali swala ya tarawih. Haikufa. Lakini jamaa moja watu wote nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo halikuweko. Alifanya siku tatu akaacha. Kwa ile jamaa ya pamoja ndiyo iliyoachwa, lakini swala ya tarawih ilikuwepo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wachilia mbali pengine labda wasema ataswali peke yake, lakini man qama ma imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, atakayesimama pamoja na imamu wake mpaka imamu atakapoondoka, atakapomaliza, ataandikiwa yeye kisimamo cha usiku mzima. Kuonyesha swala ya jamaa ya tarawih iko kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya Umar ni nini? Alipowaona watu wanaswali auzaa, vikundi vikundi, pale watu wawili, pale watu watatu, kule kuna watu saba, watu wangapi, akaona lile lililokuwa likiogopewa katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam la kufaradhishwa halipo tena, wahi ushakatika. Masala ya kufaradhishwa na kuharamishwa yanakuja kwa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, wahi hakuna tena. Turudini tusimame katika jamaa ya imamu mmoja. Sasa hii ilikuwa ni atarki ambayo, sawa, ni atarki ambayo kizuizi kilikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa kimeondoka. Tarki ya namna hiyo baada ya kuondoka kizuizi haiitwi bid'a, itakuwa kufanya baada ya kuondoka kizuizi ni sunna. Hivyo ndivyo wanavyoeleza wanawazuoni, sio kama ninavyoeleza mimi kwamba haya nayaeleza mimi ili nitakupinga tu maneno ya shekhe hapo, wa adamu dalili laysa bidalili, kwamba mimi nimeleta maneno haya nataka nimpinge yeye. Si mimi, ni wanawazuoni wanavyoeleza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaweza kuacha jambo kwa ajili ya kufahamisha kwamba jambo hilo halina ubaya kwa dalili mbalimbali. Miongoni mwa hilo ni kisa cha yeye kula dhabu. Aliacha kula dhabu na sababu akaitaja. Najikuta tu mimi namsikia kinyaa, namchukia huyu dhabu mburukenge. Akaliwa dhabu katika maida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyekula ni Khalid ibn al-Walid. Kwa pale haiambii pale kuacha pale ni sunna na kutenda ni bid'a. Alafu haya ni katika mambo ya ada na mambo ya mubaha, si katika mambo ya ibada. Sasa nitaka kusoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kama ilivyokuwa katika A'lamul Muwaqqi'in, lakini wakati utakuwa umesogea sana, lakini kuna ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na sunna ya tarkia. Lakini mara nyingine hawa watu lazima uende nao kwa mujibu wa akili zao na maarifa yao. Wewe ukiwatajia mara Ibn Taymiyyah akasema, mara sijui Ibn Qayyim kwamba kwanza hao mawahabi, hao mawahabi kwanza, hata hawajui mawahabi maana yake. Maana inaonekana pia kusema wahabi maana yake pia hawajui nini. Mtu aliyetangulia miaka 500 au zaidi ya miaka 400 amfuata mtu aliyekuja baada yake miaka hiyo, eti amfuate Ibn Taymiyyah, amfuate Muhammad ibn Abdul Wahhab, wewe Wahabi ndio maana yake. Sasa ni lugha za ajabu hizo, lugha za ajabu ajabu. Kwa hilo tunalazimika sisi mara nyingine kuwasomea maneno ya wanawazuoni ambao wao wanawakubali na sisi tunawakubali na wao hawana shaka juu yao katika kuyathibitisha haya.
Na sisi siku zetu tunasema pia alulama, yani kalamu alulama la yuhtaju bih walakin yuhtaju lah, au la yustadallu bih walakin yustadallu lah, yani lahu. Maneno ya wanawazuoni sio hoja yenyewe, hasa katika mambo ya khilafu, sio hoja, lakini hutakiwa hoja na yanafafanua hoja. Kijengwa katika msingi wa ilmu na hoja ni hoja, na badala ya kutanguliza akili yako wewe, kama sisi tutanguliza kauli zetu na rai zetu juu ya aya wa hadithi, makosa. Lazima tuwe na muongozo wa ahlul ilmi, na huo muongozo wa ahlul ilmi si kila aliyesema katika kauli fulani basi kauli yake huchukuliwa, hasa katika masaili khilaf. Kama wewe umechagua mwana wa chuoni na mimi nimemchagua huyu, huyo uliyomchagua ana hoja, hoja yake ni ipi? Ailete. Sasa al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar al-Haytami ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika madhehebu ya Shafi'i, bali aliwahi kuwa mufti wa Shafi'ia pale Makka, amefariki mwaka 974 Hijiria. Yeye anaitilia nguvu sunna hii tuliyoitaja, na maneno yake nitakuja kuyanukuu mara nyingine kwenye sehemu nyingine, ushahidi wa kuvunja hoja za huyo shekhe anaitwa Al-Alimu Al-Allama. Leo nitachukua sehemu katika maneno yake. Baada ya kutoa maelezo marefu, akasema yeye alikuwa atoa ufafanuzi kuhusu maneno ya Umar radhiallahu ta'ala anhu aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, akaeleza aliyoeleza kuhusu masala ya kugawanyika bid'a, lakini yeye akasimama katika msimamo unaosema wakadha ma tarakahu sallallahu alayhi wasallama ma'a qiyami almuqtadi yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan madhmumatan. Wakadha ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam, na hukumu ni hiyo hiyo kwa yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kuwepo sababu, pamoja na kuwepo haja iliyohukumilia au iliyopelekea kutendwa kwake, inakuwa kuacha ndiyo sunna. Yakunu tarkuhu sunnatan, kunakuwa kule kuachwa kwake ndiyo sunna. Wa fi'luhu bid'atan madhmuma, na kutendwa kwake au kufanywa kwake ni bid'a yenye kusemwa vibaya. Wakati alitaja mfano, ala tara anna as-sahabata wat-tabi'ina lahum biihsan ankaru al-adhana li ghayri as-salawati al-khams kal-eidain wa in lam yakun fihi nahyu. Hivi uoni kwamba masahaba na wale waliofuatia radhiallahu anhum, waliofuatia wao kwa wema, ukuona huoni namna walivyopinga kuleta adhana katika isiyokuwa swala tano, kama vile kuadhini kwa ajili ya swala ya Idi, ijapokuwa hakuna makatazo, ijapokuwa hakuna katazo, hakuna aya iliyokataza. Wakarihu istilama ruknaini shamiyaini, na wakaona ni makuruhu kuzigusa nguzo mbili za upande wa Sham katika Al-Kaaba. Wakarihu salata aqiba as-sa'i baina as-Safa wal Marwa, wakawa wanaona ni makuruhu vile vile kuswali baada ya sa'i baina ya Safa na Marwa. Kwa nini? Asema qiyasan ala tawaf, kwa kufananiza na tawaf. Maana kuna watu wengine hufanya kiasi, kumwambia bwana, hizi adhkari kwa sauti hazipo, hakuna hizi watu hawaruhusiwi kuleta kwa sauti. Anakwambiaje? Mbona kwenye hija watu wananyanyua sauti? Na hamjasikia kule kwenye hija, labbaik allahumma. Sasa kama je kule mtambia uko haifai. Kuna watu wana tabia ya kufanya kiasi katika baadhi ya mambo iliyo sawa sawa, kila kitu kiwekwe mahali pake. Umeelewa? Kwamba hapa utakiwa utembee spidi 50, hapa yaruhusiwa 80, 120, kwa kwingine utajua wewe mwenyewe. Au hapa kwa sababu gari yako tu inaoni, basi wapige tu. Nini? Mbona kule nimepiga? Dini haiendi namna hiyo. Sasa Jambo hili linaweza kufaa hapa, hapa lisifae. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyofundishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo wanavyosema wanawazuoni. Al-Hafidh ibn Hajar, namalizia maneno yangu, Al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani alimnukuu Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i kwenye kitabu chake Fathul Bari, wakati al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idris alipokuwa akimjibu mtu mmoja aliyekuwa akijuzisha kugusagusa kwenye kila kona ya Al-Kaaba kwa hoja ya kwamba hakuna kitu cha kupuuzwa, kwani imekatazwa? Hakuna kitu cha kupuuzwa katika Al-Kaaba. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema bi anna lam nada istilamahuma hajran lilbayt, kwamba sisi hatukuacha kuzigusa hizo kwa sababu ya kuipuuza au kwa sababu ya kuihama Al-Kaaba. Wa kaifa yahjuruhu wa huwa yatufu bihi, vipi atakuwa mtu huyu ameipuuza Al-Kaaba na ili hali anaizunguka hiyo Al-Kaaba, anaifanya tawafu. Walakinna nattabi'u sunnata fi'lan au tarka, lakini sisi tunafuata sunna kwa kutendwa au kwa kuachwa. Kile kilichotendwa tutatenda na kile kilichoachwa tutaacha. Soma kwenye Fathul Bari juzuu ya 3 ukurasa wa 475. Fathul Bari tu. Hawa jamaa wajue pia wako mbali kabisa hata na madhehebu na kauli za maimamu wao. Mimi Shafi, lakini hamna chochote. Hawajui, ndio maana nasema akaleta sunna tarkia, ujanja ujanja, ujanja ujanja vipi Imam Shafi asema haya? Na kwenye Fathul Bari ambayo wewe unayo. Sasa wewe angalia kusoma, si tamrini, si sallam sudi, waacha kusoma Fathul Bari. Soma, acheni uvivu. Msome, acheni uvivu. Haya maneno yamo. Hii sunna tarkiya, nataka kusema sasa sunna tarkiya sikuileta mimi, wala si ujanja ujanja kwamba tufanye ujanja ujanja. Hakuna ujanja ujanja hapa. Hili ni jambo la dini. Sasa ikiwa huyo ndio anaitwa al-alimu al-allama, hawa wengine itakuwaje? Ya ilahi toba, kama wanavyosema Waswahili. Hao wengine ambao sasa hawajafikia daraja hizo inakuwaje? Tunazungumza watu warusha rusha maneno tu. Kwa hiyo sisi msingi wetu, namalizia maneno yangu baada ya kuwa nimeyasema hayo niliyasema, na ni mengi. Nimeacha akwali za Imam Ibn al-Qayyim na wengineo katika kufafanua. Ibn al-Qayyim kafafanua vizuri sana katika kitabu A'lamul Muwaqqi'in juu ya kuwepo sunnatu tarkiya na wengineo katika wanawazuoni, lakini nimefupisha hilo. Narudi kwenye kusema kwamba Sheikh Muhammad bin Abi Bakr ghafara Allahu lahu wa rahima, kwenye kitabu chake hiki As-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa, ibara hii aliyoileta hakuileta katika usahihi, kwa maana kwamba si msingi sahihi, ni msingi mbovu ambao ukiushika msingi huu utaziona rangi zote za bid'a hapo zinazoingia na hutaweza kuzizuia. Na mimi nimetaja mfano wa jambo moja, tunawaambia masufi wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi watuambie kuadhini katika swala ya Idi mbili, kuleta adhana ni sunna au bid'a? Wanazuoni wanasemaje? Ni sunna au bid'a? Kama ni sunna kwa dalili gani? Kama ni bid'a kwa dalili gani? Isiyokuwa as-sunnatu tarkiya. Na kama mtu atatokea kufanya ujeuri tu, maana pia hawashindwi, anaweza kaamua kwamba ili kumkomesha fulani basi wacha tuadhini sasa. Simsema tuadhini, basi tuadhini sasa. Akatokea mtu akaamua kufanya hivyo. Je, huyo aliamua kufanya hivyo tutamjibu kwa hoja gani kama sio as-sunnatu tarkiya? Je, akitutaka aya tunayo? Je, akitutaka hadithi tunayo ya kukataza kwamba msiadhini katika swala ya Idi, msiadhini isipokuwa katika swala ya jamaa, tunayo? Na kusudia nyinyi mnayo? Kama hamna, Basi waruhusuni watu wafanye wanavyotaka, waadhini, waambieni kwamba yafaa, kwa sababu jambo la kheri, wafa'alul khaira. Kwa sababu Umar amesema tu innahu la khairun au innahu khairun, hakika hiyo ni khairi, kwa mwacheni afanye khairi, kwa sababu man sanna fil islami sunnatan hasana, huu ni bingwa. Sisi tulikuwa hatujui bwana, kumbe na hii pia ni sunna njema hii. Mtamsifu kwa sababu kafanya sunnatan hasana. Lakini kama mtamfungia mlango kwamba hapana, tuambieni hilo jikufuli mlilotumia ni lipi la kulifunga hili ambalo lafunga hapa tu lakini kule halifungi. Kwa lazima hizi kanuni na kawadi ziwe ni mutarida, ziwe ni kawadi za kisawasawa, wa ila tutaiharibu dini kama Paulo alivyoharibu dini ya Isa. Tahadhari, usiwe kama Paulo ukaiharibu dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuleta uzushi katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Wewe baki na tee yako, lakini ndio hivyo, wa kulla dalalatin fi an-nar. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na majlisi ya 4 ambayo ilikuwa nilidhamiria mapema kwamba hiyo ndio ilikuwa ya tatu, lakini nikaona hapana, hii iwe ya tatu. Kwa hiyo kuna majlisi ya 4, pana maneno marefu kidogo, lakini tutayafupisha kwa sababu hii ishafunika kile ambacho yeye amekizungumza. Wa nasallallahu lana wa lakum at-tawfiqa was-sadad. Lakini kwa faida tu niliwahi kuzungumza, kuna huyu hiki kitabu tunachokiona kinaitwa as-sunnatu at-tarkiyya mafhumuha hujjiyatuha atharuha al-as'ilatu al-waridatu 'alayha. Hiki kitabu kimeandikwa na mtu mmoja Daktari Yahya bin Ibrahim Khalil, anazungumzia ufafanuzi wa as-sunnatu tarkiya. Amefanya bahthi ndefu. Hiki kitabu kina peji 631. Kitabu chenye ukubwa wa peji au kurasa safha 631, kuonyesha kwamba jambo hili lina tafsiri, lina upambanuzi. Leo mtu anazungumza kwenye vistari viwili tu, alafu yawa kama maneno ya wahi. Adamu dalil laysa bidalil. Haiwezi kuwa namna hiyo. Ufafanuzi ni mkubwa katika jambo hili. Someni, acheni uvivu. Mnapotaka kuzungumza mambo ya kiilmu, fanyeni bahthi. Na mnapoambiwa nyinyi msiruke kwamba jeshi wetu tunani, mimi nazungumza, someni, acheni uvivu. Msiseme akatuambia wavivu, kwa sababu kama sio uvivu msingesema maneno haya. Haya ni maneno ya kiuvivu, kwa sababu nikisema tofauti kama ni ujinga itakuwa si kweli. Si ala mnazo, nendeni shambani. Sasa una ala tu umekaa nazo, lakini hazisaidii ala. Wallahu almusta'an. Sasa maswali ndio kufanya tuchelewe. Lakini mimi muhadhara wangu nishaumaliza. Haya, uliza. Na
Ni inaweza kama vile sio swali, katika njia tu kuongeza ufahamu. Kadhia ya Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu kuwakusanya watu, hatuwezi kusema ya kwamba bali kuna ijma, kwa sababu Umar alifanya lile tukio katika mkusanyiko masahaba, na hakuna riwaya iliyokuja kuonyesha kwamba kuna sahaba alikhalif katika lile jambo, bali kuna baadhi ya riwaya zinaelezea kwamba Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu ni katika watu ambao walikuwa wakimhimiza Umar kulifanya lile jambo, swala la kuwakusanya watu kwa ajili katika swala ya tarawih.
lipi?
Hatuwezi kusema kwamba pale kuna ijma, hatuwezi kutumia hoja hiyo.
Kabla ya ijma'i kwanza kuna sunna, ni sunna. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali swala ya jamaa, kwa swali tarawih kwa jamaa. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli. Sawa.
Sisi tukiacha kwamba Umar kafanya hivi kafanya vile, lakini iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ukisoma kwenye Bulughul Marami hadithi utaipata kwenye mlango wa swala ya tarawih kwa jamaa. Sawa? Tena watakiwa uswali na imamu mpaka imamu atakapoondoka, sio uondoke wewe. Fadhila utazipata za kiamu cha usiku. Hadithi iko wazi. Nimetaja hadithi hiyo. Alafu jambo jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kitendo alikifanya na maswahaba waliendelea kufanya. Sasa zote hizo ni katika ushahidi wa kuonyesha ya kwamba sala ya tarawih kwa jamaa ni sunna. Kwa nini iliambiwa mpya? Kuwakusanya watu wote sasa chini ya imamu mmoja katika msikiti mmoja, ili utaratibu huu umekuja kuwa ni mgeni kwa baadhi ya watu, ni mgeni. Kwa hiyo ni mpya kilugha. Hiyo itakuwa ni maudhui ya kesho insha Allah, kwa sababu katika maneno yanazungumza sema ile kuswali, Umar aliposema ni'matul bid'atu hadhihi, mimi nikasema ile ni bid'a kilugha. Eti swala alafu lugha, bid'a kilugha, yani ashangaa kwa maana kwamba haiwezi kuwa hii swala alafu bid'a kilugha. Sijui wanatasawari vipi kiambua bid'a wao. Sasa hapa patakuja ufafanuzi katika hilo insha Allah. Sawa? Ni bid'a vipi na ni sunna vipi? Sisi tunasema swala ya tarawih ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyehimiza sunna, si ndio hivyo? Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyefanya, kaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Alipoacha alitaja sababu ya kuacha kwake. Tukaangalia, je, sababu iliondoka? Naam, sababu ilipoondoka sasa jambo likarudi katika asili yake. Kwa hiyo Umar alirudisha jambo katika asli, hakuzusha katika dini. Basi tumemaliza. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Jana tulitaja kitabu, ilikuwa ni jana ujuzi, kitabu cha al-Imam Al-Izz bin Abd Salam Sultanul Ulama. Nikakitaja, nilikuwa sikumbuki jina lake bidhabt, liliniruka kidogo, lakini jina lake ni Qawaidul Ahkami fi Masalih al-Anam, Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam, cha huyo al-Imam al-Muhaddith Sultanul Ulama Abu Muhammad Izzuddin Abdul Aziz bin Abd Salam As-Sulami, alifariki mwaka 660 Hijiria. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo.